Tusomewe muktasari hizo haya unaweza kusoma.
Taifa la letu lazima liweze kupiga hatua za kimaendeleo kama alivyo miundo inavyotaka. Nchi nyingine ulimwenguni imejaribu kujiimarisha kimaendeleo licha ya changamoto zinazozikabili. Mataifa yaliyo katika ulimwengu wa tatu yamekabiliwa na changamoto nyingi kuliko yale ya chini.
Barani Afrika, mataifa mengi kenya ikiwemo yamepata pigo kubwa. Miongo minne tangu tulipojinyakulia uhuru nchini Kenya imepita, na bado taifa letu labanizwa na changamoto si haba. Msingi wa maendeleo nchini ni katiba, kitovu cha maendeleo.
Celeste.
Vita vya uhuru. Vita vya uhuru nchini vililenga ustawi wa nchi kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Katiba iliyoasisiwa ilikuwa ya kikoloni yenye mfumo wa kikapitalisti ambao uliwanyang'anya wengi. Mfumo huu uliwanufaisha wachache wengi nchini. Demokrasia haikufuatwa katika ugavi wa rasilimali za nchi. Katiba
Ilitumbukiza nchi katika lindi la maangamizi huku jinamizi la ufisadi likitishia kuipondaponda nchi. Tunafaa kuuenzi uongozi wa tatu nchini Kenya ambao bila shaka ulichangia pakubwa katika kuchochea mabadiliko nchini, katiba ikiwa moja wayo. Simaanishi maongozi tangulizi hayakufanya chochote, lakini juhudi za kuleta mabadiliko ya kikatiba zilisombwa na ubinafsi miongoni mwa viongozi. Hata hivyo, ni wimbi la mabadiliko na kiu ya usawa na haki ya kidemokrasia iliyochangia mabadiliko haya. Wanavuguvugu waliotupa katiba kielelezo ambayo kufikia sasa ni katiba mpya walilikoleza wino jina la taifa letu kwenye ramani ya dunia. Hili ni kwa kuwa kielelezo cha mataifa bora barani kudhamini demokrasia. Licha ya maendeleo haya yote ambayo yanatuelekeza katika ruwaza ya kimaendeleo ya 2030, zipo changamoto si haba. Kuwepo vipengele katika katiba mpya ambavyo si wazi ni tishio kuu katika kuwafikia malengo ya kimaendeleo. Mfumo wa magatuzi huenda ukawanyima baadhi ya wananchi hisia za kibinadamu, hivyo kudai utambulisho mwingine. Mfano bora ni kundi linalojiita MRC huko Pwani. Hali hii huenda ikagawanya nchi kwa msingi fulani.
Aidha, kipengele cha usawa na uwakilishi ni pigo kubwa. Suala hili jinsia limekabiliwa na changamoto huku jinsia moja ikitamalaki katika taasisi kuu. Hizi ni taasisi zile muhimu.
Siasa za nchi bado si changa mno, kwani viongozi tunaowategemea labda baadhi yao wamelala au kukwama kwenye joto la viti vyao. Hawa wadhamini vitita wanavyovipata na sio wale wanaowakilisha. Maji yakizidi unga, wao huwa katika mstari wa mbele katika uundaji tume za uchaguzi ili kuwapa mgao fulani.
Suala la ardhi na matumizi yake pamoja na mgao wa fedha za serikali kuu kwenye magatuzi ni tatizo kuu. Je, serikali za magatuzi zina mamlaka yapi ambayo hayakinzani na serikali kuu?
Usalama wa taifa ni suala la kupigiwa darubini nchini. Uteuzi wa mkuu wa tume ya polisi nchini pasi na kuzingatia taaluma.
kuoanisha mishahara ya wafanyakazi nchini. Piga kwa tume hizo ni vyama vya wafanyakazi ambao havina uwakilishi mzuri. Katika tume hizo, tishio kuu ni migomo ya wafanyakazi kwa hofu kuwa mikataba ya awali na serikali huenda ikapuuzwa.
Matatizo haya yaweza kutatuliwa kwa kutoa elimu kuhusu katiba kwa kila Mkenya. Katiba itafsiriwe kwa lugha rahisi na yenye kueleweka. Katiba ni baba na mama wa taifa.
Maswali fupisha aya ya pili na ya tatu kwa maneno 40 na 60. Kwa hivyo aya hizo ukifupisha unasema miongo minne baada ya kujinyakulia uhuru mataifa mengi yana changamoto, ama unaweza sema kuna kutokuwa na katiba. Vita vya uhuru vililenga kuikomboa jamii kiuchumi, kisiasa na kijamii. Hiyo ndiyo hoja ya pili. Ya tatu ni katiba ya kikoloni ilikuwa ya kikapitalisti. Nne, demokrasia haikufuatwa katika ugavi wa rasilimali. Na mwisho, katiba hiyo ilichangia katika kuifisidi nchi. Swali la ba, kwa maneno 40 hadi 50, fafanua changamoto kuu katika kuidhinisha katiba mpya. Kwa hivyo changamoto unajua ni vizuizi, na changamoto ni kuwapo kwa vipengele katika katiba mpya ambavyo si wazi. Kwa hivyo vipengele ambavyo si wazi, kuwapo kwa usawa wa uwakilishi, viongozi kutodhamini nafasi zao, ardhi na matumizi yake, swala la usalama wa taifa, kuundwa kwa tume mbalimbali, mfumo wa magatuzi huenda ukagawanya nchi kwa misingi fulani. Mfumo wa magatuzi huenda ukagawanya nchi kwa misingi fulani. Viongozi wanaodhamini pesa kuliko waliowachagua. Tume zilizoundwa hasa ile ya kuoanisha mishahara ya wafanyikazi. Kwa hivyo hapo ulihitajika hoja 8.